Beshte yangu hakuwa anajua namgongea for quite 2 years until tukaanza kupatikana, akipatikana na homa nimepatikana nayo, akipatikana akikohoa pia mimi nimeanza kukohoa. Yani tu hizi tu maugonjwa ugonjwa zile za kusupply tu hizi tu yani zenye zinakuwa transferred through hizi ma whatever whatever. Sasa we were just okay and it was nice, it was fun by the way. So there is a time tulishikwa na homa, tukatibu kohozi, tukatibu, and she was like, "Ai, nilifikiria ni nani amenipatia homa, sasa kumbe uko na sasa nani amenipatia?" Mimi nikamwambia, mimi niko single. Sasa ni wewe ukitoka huko usikuje kuniletea homa. But me deep down wewe imeni ring, imeni hit, nikajiambia, hey, ama it is because wote tuna feed around guy. So there is a time tukakuwa wote wa sick and she was like, "Hai, hebu tuende tupime," because hatukujua ni nini inaendelea. Sasa sisi mimi na yeye tukatoka tukaenda hospitali. Kufika tukapatikana tuko na UTI, and the doctor akauliza tu direct, are you guys partners? We were like, "No, we are just friends." Tena are you guys sharing one partner? So the doctor akasema venye inaonekana it's like you guys mko na UTI. And mi nikamwambia sasa UTI doesn't mean we are sharing one partner, maybe ni from the loo or wherever or wherever, haiwezi kuwa nini. Akasema all STIs are UTIs, but not all UTIs are STIs. And mi ikaniring, akatupatia dawa, sisi tukatoka pale. Beshte akaniambia, mbona ulistick sana pata aliliza kama tuna share the same partner, mbona hata huku endelea kunini huku try kumconvince we are not partners? He tried to convince him that we are not sharing a partner. Why is it that ilistick sana kwa mind yako? I'm like, no, I just tried to explain, like I was just trying to explain to him like UTI inaweza kutoka kwa loo nini nini nini, but sasa akwa sawa, nimeexplain, but it's like vibe ijarudi, tunakaa ni kama kwa nyumba but hatuongeleshani. So kumbe that moment alikuwa ametext chali yake akamwambia, "I need to talk to you, kuja kwa nyumba yangu ukitoka job." Huyo chali akakuja. Mi kumuona kwanza nilishtuka juu alikuwa ameanza kumuhusu, alafu pia mimi nilikuwa nimegrey ma messages zake, sikuwa najibu at that time juu sikutaka kushikwa. So chali yake mimi sijui alikuwa duanzi aje. Kufika wanamuuliza, "Is there something going on between you two and you never told me?" Then yeye anajibu, "I can explain." Surely. Like akili yake ilikuwaje? After nimejitetea yoyote mpaka nikaeleweka, then anajibu, "I can explain." Anamuuliza, una explain? Like hata mimi sasa pia mimi na yeye pia akili yangu ikaruka, una explain nini? Wewe umekuuliza kitu inaendelea kati yangu na wewe, jibu yako ilifai kuwa yes or no. Is there something going on between us? Pia mimi nikamuuliza hiyo swali and he was like, you know, I'm sorry. Sana anaanza kuniapologize. Yeah, I'm sorry juu mimi najua mimi ndo nawakosanisha nyinyi wawili, haikufai happen hivyo, but it's just because me and her tulianza kuvibe woi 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 woi. Na hiyo siku nilikuwa na doya nyumba ya best yangu, niliruka tu bedroom kwanza kupack manguo before hata niambiwe nitoke.